Kidia ametoa tu na huyu jamaa kafika pale hivi ndo akajazwa akaburuzwa akaletwa mpaka huku hivi. Chanzo cha ajali ilikuwa ni kuovertake. Na mwendo kasi sana, na mwenye makosa mimi ninavyoona ni huyu jamaa wa gari ndogo na yule wa kidia. Ndio alosababisha mpaka maafa yote akatokea hivi.
Leo tumepata changamoto ya ajali asubuhi hii ambayo imehusisha magari mawili, gari la abiria kampuni ya Esther Luxury ambayo inafanya safari zake Moshi kwenda Dar es Salaam, pamoja na gari ndogo aina ya RAV4 ambayo ilikuwa inatokea uelekeo wa Himo kuja Moshi mjini. Na katika ajali hiyo, kwa bahati mbaya sana, abiria wote watatu ambao walikuwa katika gari ndogo wamefariki, lakini gari kubwa abiria wake tayari wameshafanyiwa utaratibu wa kupatiwa gari mbadala kwa ajili ya kuendelea na safari kuelekea kule Dar es Salaam. Na miili hiyo imeshachukuliwa na wenzetu wa jeshi la polisi na imepelekwa katika hospitali yetu ya rufaa ya kanda pale KCMC. Kwa hiyo uchunguzi zaidi unaendelea kufanyika ili kujua majina ya waliohusika katika ajali hiyo, kwa maana ya wale marehemu, lakini pia taarifa nyingine kadri ambavyo zitakuwa zinaendelea kupatikana, basi tutaendelea kuwahabarisha umma na jeshi la polisi litatoa taarifa rasmi ya ajali hiyo. Yes, katika ajali hiyo imehusisha wanaume wawili pamoja na mwanamke mmoja ndio ambao wamefariki, na wote hawa kama nilivyoelezwa walikuwa katika ile gari ndogo kwa maana ya RAV4. Na magari hayo, hii RAV4 ambayo imepata ajali na namba ya usajili T 592 EKU, T 592 EKU ni RAV4 na inaonekana ilikuwa ikitoka safari ya mbali. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwa watumiaji wote wa barabara na watumiaji wa vyombo vya moto kuendelea kufata taratibu zote ambazo zinaelekeza za usalama barabarani, ikiwa ni pamoja pia na kuangalia usalama wao pamoja na wale wengine ambao wanatumia barabara.